Natembelea shule za msingi zote za manispaa Morogoro kuzipatia madawati. Katika shule hizo za msingi madawati karibu 1000 ambayo tutagawa katika shule za msingi zote katika manispaa ya Morogoro. Kwa hiyo kipaumbele katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ni elimu. Kwa hiyo kama mbunge natekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kipaumbele hicho nakifanyia kazi kwa kuanza vile vile pia kuondoa kero ya wanafunzi katika kuwaongezea madawati ili wasiweze kuwa wanakaa chini pia. Shule nyingi tumekuta wana kero hizo. Kwa hiyo tutaendelea kuboresha shule zetu za manispaa za Morogoro ili wanafunzi wawe katika mazingira mazuri ya kusoma. Madawati jumla na thamani ya milioni 52. Milioni 52 madawati. Katika kutembelea changamoto hazikuonekana tu madawati, pia ni madarasa na vile vile ilikuwa ni changamoto, lakini yote haya tumeyachukua na kwenda kuyapeleka katika halmashauri ya manispaa na kuangalia jinsi ya kuyafanya. Na mimi kama upande wangu nimejitolea vile vile kukarabati shule darasa moja la shule la walemavu wa akili ili waweze kupata eneo zuri la kusomea katika shule hii ya Kikundi.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge. Kwa kweli kabisa tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge. Alifanya ziara. Utekelezaji huu madawati haya 50 ni utekelezaji wa ziara yake aliyoifanya kwenye kata yetu ya Mkundi. Tulimueleza changamoto tulizonazo ikiwemo changamoto hii ya madawati kwenye shule zetu za msingi kata ya Mkundi, na alituahidi kwamba madawati atatuletea madawati 50. Kwa leo amefanya utekelezaji.
Katika shule yetu changamoto kubwa ni madawati, na bahati nzuri Mheshimiwa diwani anatusapoti sana, alitutolea madawati baadhi, na sasa hivi bado kuna mengine ametuahidi, na tumepata tena nguvu nyingine. Kwa kweli tunashukuru sana sana.
Labda kuna upungufu gani? Upungufu.
Kwa kweli tuna upungufu wa madawati mengi, kwa sababu shule yetu ina mahitaji ya madawati 636, yaliyopo ni 206 tu. Sasa ukijumlisha nayo itakuwa 256. Kulikuwa na upungufu wa madawati 430. Kwa kweli ni shule kubwa ambayo ina shifti, wanaingia wengine mchana, wengine wanaingia asubuhi. Kwa mchango huu kwa kweli tunashukuru sana. Asante.